Wakili E, I wakili E, O wakili O, A wakili A, E wakili E, O wakili O, U wakili U. Eti.
So wacha nikupe intro. Ladies and gentlemen. Hey, hey, sawa, uko umenishow. Ah, tupige. Ladies and gentlemen. Ah, si unafaa upige bro tena umeanza.
Oh, sawa, sawa, sawa.
Like like ni choche, unaona?
Ah, sawa.
Ladies and gentlemen.
Na doba zake kwake ni therapy.
Na doba
Exactly. I like it when you come and hold me right. I like it when you kiss and close your eyes. I like it and you know I can't deny. I like it when you do it all the night. I like it when you come and hold me right. Deep inside me, I'm up the sky. I like it and you know I can't deny. Yeah. Ah, rangi ya keribo ah. Sauti ya makeba ah. Kwa kweli umeniweza. Eni nina sim, nina sim, nina sim, sim, sim.
Man Strings To My Heart.
To My Heart. Manze.
Yeah.
Pentagon Podcast Flow with the Vibes 2026, guys. Happy New Year. We know you've missed us. We've also missed you. It's me, Temi Cheryl.
Harriet K.
Richichulo mzee mzima.
And as we've said, flowing with the vibe. When the vibe is too good, we bring the man back. The guy on the strings, Buya Music, is in the house.
Wewe.
Shangwe na vigelegele hapo kwa background, na tuko na audience leo, my guys. Things are different, things are going extra. We have Dot Rite Design in the house. And of course, looking good, looking pretty, we can't forget Lords and Ladies Fashion is in the building. Talanta hapa na pale, Mustard Seed.
Mustard Seed wewe.
And then Rotaract Club of Chuka University is in their house. We are not done yet. We also have Beasley Hub in the house, my guys. Then Isaac is in the building.
Wewe.
What's up? What's up? Yep, and Director Njoya is also with us, my guys. And as you can see, tunakaa poa, video ni safi, tunakaa safi, tuko na skincare routine ingine kali. It's courtesy of Classic Official. And all of these guys, it couldn't have been done without this person. All of this is courtesy of production of Connection Digital Media. Gang, gang, gang. Yes.
Thank you, thank you, thank you all for coming.
Karibuni.
Najua ilikuwa short notice lakini mmefika.
Yeah.
So our guest today ni Buya, and it happened alikuwa guest wetu last year, by the way. So when we were starting our pod, he was the first guy to interview.
Yeah, our first guest.
Yeah.
And even this year 2026, he's the first guy.
Two time, two time.
Two time.
Boxing, boxing.
So actually Buya, maybe we can talk about your early life kiasi tu kidogo tu.
Yeah.
Ulizaliwa wapi?
So nilizaliwa Coast.
Okay.
Mimi ni Mcoast. Nilizaliwa Lamu.
Okay.
Back many decades ago. So yeah.
Decades.
Many decades. Kwani how
Kuna miaka ngapi mzee?
Usinione hivi bana, mimi ni mzee.
Kwani mzee? And how did you growing up? Like ulikuwa unapenda mziki hivi ama?
So nikigrow up, I discovered was musical. Nilianzanga tu kucheza drums.
Okay.
And siku moja nilijua it is serious wakati nilienda shule mpya. So hizi mambo za PPI, so nikasikiza tu anaimba, then I was like, can I play nini? Kaletwa ndoo fulani hapo hivyo. Kaanza tu kucheza drums manze, I was like, wow, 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 huyu ni nani bana?
So hapo hivyo ndo nikaanza then Na ndo then sasa kufika high school
Na ndoo.
Ulikuwa unaimba na ndoo?
like wasa wanaimba, then sasa boom, boom,
Oh, ulianza kama msee wa kupiga hizi, kwanza na vocals.
yeah, percussions. Yeah, kwanza na vocals.
Aha.
Vocals ilikuwa zile tuseme like watu wanaimba, then iko hapo kama kwaya.
Oh.
Ulikuwa mtu wa Jehovah Witness.
Zi.
Eh.
Eh.
Ilikuwa tu ni kupiga, kuchachisha.
PPI, unajua PPI zile za Raima, Friday nini,
Yeah.
Mm.
hizo sasa.
Kupiga desk.
Bas. Hapo sasa una zile za pen zile chiki chiki cha.
Lakini si hata mimi nilikuwa napiga, mbona siimbi?
Eh, like sasa wewe
Passion.
Ama mtaki kunisupport by the way?
ulianzaje?
Si talanta yako labda.
Hebu tuimbie moja tusikie. Just prove us wrong.
Ah, bana. Kwanza kuna nini nataka kutoa bana, kuna album eh.
Eh.
Unaje Buya? So growing up umesema ulikuwa unapiga. So vocals ulikuja kurealize lini?
Yeah. Vocals actually nilikuja kurealize in high school kwa hizi competitions za kuimba, talent days.
Okay.
So nikapen kwanza nilianza kama rapper. Nilikuwa naandikanga mistari nini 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 nini.
Yeah.
Hebu tupe line kama moja hivi ama umesahau?
Nitakumbuka kweli. Let's just wrap it up.
Hey!
But nilikuwa zile za nilikuwa naziandika lakini nikadiscover sauti yangu si ya rapper.
Okay. Eh.
By the way, wewe si rapper.
Sikuwa ile accent.
Unajua rapper lazima sura kama za rapper, tunajua sura za rapper.
Gang.
Kuna boy fulani hapo hivyo sura ni ya rapper.
Ana kababake Khaligraph.
Ama like sura za marapa tunazijua. Ama ni aje Abel?
Zinajulikana.
Eh, vile inafaa. So wewe like ukaona rap z.
Like tena ikahappen coincidentally. I think it was after COVID.
Ehe.
A music teacher akakuja high school yetu. So alikuja na gita fulani hapo hivyo, so akaanza kucheza, then wasee ile like curious wanaenda hiyo classroom wanachekicheki.
Yeah.
So mimi I was like, oh, niko na hint ya kucheza guitar, so let me just go nini.
Yeah.
So ikakuwa serious, tukaanza kuwa nini, tukakuwa nini. So actually tuka grow in a band ilikuwa inaitwa Basantu Family.
Okay.
Na tulizoza mbaya. Tulikuwa tuna so ili grow ikakuwa tukabaiwa instruments na school, guitars, bass guitar, drums, everything, vocals. Ikakuwa big hadi ikafika ile point yenye tunaambiwa tu unataka kwenda shule gani kuperform. We are like Moi Girls ni nini? Ndio sawa.
Ah.
Yeah.
Then sasa
Na sasa venye wazazi wanaambianga watu, hapana, usifocus kwa hizo talanta, maliza shule kwanza. Uko unaambiwa hivyo?
Okay, for me nilikuwa nimegatekeep hiyo story like I'm an artist.
Oh.
Oh.
So my dad akakuja kuambiwa tu, tumeona mtoto wako YouTube bana anacheza gitaa. We we we. Hapo sasa ndo story ikaanza sasa. Nini bana, si umeleka shule usome ni nini?
When was this, high school?
High school form 3 hapo hivyo. So I guess walichukulia serious wakati so high school tulizoza mpaka nakumbuka tukaitwa show fulani KTN.
Aha.
So manze nikamwambia mzae tumeishia nai tumeitwa sijui ni media house, media nini hiyo ya KTN. So like nini, so mzae akaona okay, it's getting serious, yes, lakini at the same time unafaa usome nini, yeah.
Usome, yeah.
Sasa after high school umeshaitwa law school.
So okay, sasa nilitoa law, yeah, nafanya law.
Oh, unafanya law? Oh wow.
Oh, yeah.
So mzae aliniambia tu we maintain tu B. Pata B yako safi utafanya law. I was like okay, ni sawa. Kama ni hivyo mimi sitaki nipate A.
Yeah.
Eh.
So uka target B.
Ni sawa tu. B ndio target yangu.
Kasomea tu B.
B.
Watu wakiandika target, so what sisi
Si mtu anaekanga.
Mimi nilikuwa tu sawa.
tulikuwa tunaandika A, mi nataka kuwa person.
Ndio una land A minus, naandika B plus na land B.
Mimi naona like it's never that serious man, like wewe tu na pesa yako.
Ai bana. Ai kweli.
Nini? For real.
Ukuogopa ati sasa nikiamua kuimba naweza fumble mahali, wacha ni focus tu sasa nipate grade 250.
I would say that
Oh.
actually form 4 term 2 wakati tulichanga naye KTN. So manze tuko hivi yeah, nini mnafanya KCSE in the next 2 months? Manze najiangalia ni kwa tena but no manze tukafanya mtihani kwa
Ulijifanyia, si ndio?
kujifanyia man.
Ah, mnacheka nini guys? Like si ni swali tu. Thanks to the school, underline the school.
Na pia aliokoka form 4.
Eh. Oh, anaendaga church.
Nione
Eh, unajua unaimba watu wa secular kidogo. How can you describe your sound in music and your uniqueness?
My sound iko in this genre. Okay, some say genre, genre. So mine is Afrofusion. Afrofusion from the word Afro, African, and fusion, fusion of many genres. So kuna amapiano, Afrobeats, R&B, soul music, zote ziko hapo ndani. So it's Afro fusion. Yeah.
So out of all the songs you've produced, gani iko dearest to your heart? Ama gani yenye ulieka too much energy on it?
The dearest. Okay, kuna zile zenye nilieka much work into it. Kuna zile zenye nilieka a lot of vocals into it. Kuna zingine nilieka much love into it. I would say Rumba Wakili.
Ulipeana energy mob.
Yeah, Energy Mob, yeah. My everything literally, yeah.
Okay. Na sasa kwa hiyo yenye ulipeana energy mob ndio ilichukua pesa mingi kwa production.
Okay. Ilichukua a lot of not money wise, but energy wise. You literally so I have to do mingi ndio sound kama choir.
Oh.
Okay.
Yeah, so like hizo zote zote, then sasa I have to do the verse, the harmonies, then z.
Hiyo time hukuwa na background singers.
Song zangu mingi background singers inakuanga mimi.
Ni wewe peke yako.
Wow.
Yeah.
Unajifanya unapenda kujifanyia vitu.
As in like once you can do it, just do it. But if you need help, seek for help. Yeah.
But pia ni poa kuwa na wasee nini ndio hii at
Okay.
Yeah.
least ilete different. Unajua kuna mtu anaweza kuwa pale na idea fulani anasema maybe
Wakugrow.
Yeah.
tukiweka hii key inaweza ua, tukiweka hii nini, si ndio?
So by the way, when I release my music, nakwanga na a listening ear team.
Aha.
Kina Steve, kina Kevo hapa hivi, natumianga. So wanasikizanga ngoma zangu kwanza, they're like, "Ah, toa hii, eka hii, toa hii, eka hii."
Oh.
So I'm like, "Okay, ni sawa." Song zingine naambia bwe inawe uongo. Umeimba kama umelala. I'm like, "Okay, ni sawa. Can do another one." So yeah.
So kuna song, kwa hivyo kuna song kenye already si tumesikiza, lakini before ikuwe hivyo labda ilikuwa labda hata mistari tofauti.
Yeah. Exactly.
Oh wow.
Actually nikawatumianga, wanakwanga zile za "I'm the first listener kusikiza hii song." So wanakwanga na that priority.
Yeah.
So ikikuwa released, imesikiza na wasee kaa 10.
Oh.
Yeah.
So out of all the songs umefanya, kuna yenye umetoa video ama zote ni tu audio?
Video wise kuna, okay, it's not a music video, it's actually an acoustic music video ya Milele. Nilifanya for the love of watu kuniona sasa, like the physical side of me,
Okay. Wakujue sasa.
Yeah.
nakanga aje, waseme ati ho ni AI nini, ah, ni mimi mwenyewe. But in this project yenye nakuja, this EP, I want tangalia tu statistics, the song yenye itakuwa na most numbers nini, viewers, streams, the music video.
Tupige video moja bana, inafaa
Manze,
So uko na plans za kutoa videos?
upige video.
yeah, niko na plan nzuri sahii, niko na wasee wenye naweza reach out if I need help, yeah.
Yeah.
Now do you ever use AI? Like, unajua siku hizi watu wanatumia beats, wanatoa beats na
Oh yeah.
Walai.
AI.
So for me sijaitumia AI, sijui naweza itumia wa
Do you see yourself ever using it?
unless for advice, like what's trending in Kenya, what's the top song is well,
Oh. Oh, okay.
My girlfriend did this.
yeah, this turn it into a chorus. But AI, but nimekuwa nikisikiza wase wengi TikTok AI music, I'm like, "Wow, things are changing, man."
True.
They are.
So siwezi wa naitwanga kubash kwa bana, hii ni AI bana, toa hapo zi, I can't do that. Najiambia nikisema hivyo yeye atakuwa zile za sio ni msanii, usifanye kama hiyo. So I'm
Yeah.
Yeah.
just like, acha tu nayo, let it just inspire me to create something good.
So far so good. Like, what are the challenges that you're facing right now? And maybe how do you tackle them?
Challenges as a musician
Yeah, as a musician first.
challenge yenye niko nayo, okay, me I'm that kind of person. I first have to figure the problem and have to figure out the solution. So kama niko na problem ya tuseme I need to record the song na sina microphone, nafaa ni figure out mic natoa wapi. So na solution ndio hiyo.
Yeah.
Weekend naenda studio na record, then niko na vocals. Shida kama ni pesa, things happen magically, man. Mimi nikitakanga pesa kitu yote, najipatanga tu manzee, mzae amenitumia hii pesa, ama kidogo kidogo ina hii imehappen, ama tumeelewana na huyu msee hivi na hivi imehappen.
Napata.
So I'm just like, God's plan here, man.
Yeah.
Yeah.
So when it comes to those challenges, so there is you studying as a lawyer, there is you, your music career, and then I'm sure you also have a social life.
Yeah.
So like, how do you balance these three things?
Exactly. I'm very much introverted. I'm very mi ni msonga najiplaningi.
Okay.
Sema ikianza manzee, fanya shughuli za mziki haraka haraka, malizana nazo, jiset, plan, make music. After hapo tukiingia the second month, release music.
Third month promote. The fourth month acha wasee wajibambe. Fourth month ni wakati exam. So I have to sasa like study sasa like not study.
Oh. So you just study huko fourth month. Prepare for exam huko mapema.
Okay, classes naendanga, yes, ni nini, social life ni nini. As in like graph ya music sema ikianza iko juu nienda hivi. Education wise nienda hivi.
Okay.
So kuna point Mr. Meet, hiyo ndio point sasa like nafanya nirudie hii, nafanya ongeza hii, nafanya nirudie hii, niongeze hii.
Yeah. So juu umesema unafanya law. Do you see yourself practicing? Like, do you see yourself as an advocate?
Uende KSL.
Yeah.
For real?
For real.
So utakuwa lawyer na at the same time unaimba?
Funny thing ni they are very much, si lazima ukuwe advocate as in like ule mtu akwenda kwa ofisi. You can be a family lawyer. Kama familia yenu manzee imetoka rich nini, connections wise ni nini, you can be a family lawyer. Musician, I can be a musical lawyer. Kuna wasanii wengi huku nje manzee wanaenda performance hawajalipwa.
Yeah, contracts sijui nini.
Wengine contracts, wengine wanadai help kuingia kwa record label.
Yeah.
Some other record label,
Like what?
Record label.
some other record labels wanataka advice on how to handle the contractual nini nature of things.
Yes. Yeah.
So
Yeah.
Okay.
it's a very, very wide thing.
Yeah.
But mimi hujiambianga, when the money comes first, mimi manze I will go for the money.
So seme law ijipe utachana na music.
I wouldn't.
Umesema when money comes first.
Si umesema when the money comes. So
I will pause and strategize hii pesa nitapata aje.
Eh.
Nikishapata hiyo pesa, yeah, sasa na
no.
Muziki inaendelea kwa kawaida juu ni passion.
focus on the other side.
Yeah.
Manze, ni
Oh.
So
passion.
Na your social life, to goes about your social life.
yeah.
Social life, okay, I'm very much introverted. Funny thing, naweza kaa kwa nyumba 4 days.
Eh. So Buya, nikikuuliza about social life, I don't mean whether you're introverted or not. You know what I am asking. Answer the question. Tell me about your social life.
Swali gani hiyo? I'm very much social. I'm very much I socialize with people. I socialize with my classmates, with my bandmates.
Mm.
Yeah, that's all.
Maliza nikuulize swali.
I know hapo wasichana wako warembo, wanataka kujua huyu jamaa kako na
Unajua?
But kuna hapa kuna kwanza most of our audience ni madem.
mtu nini? Yeah, pretty ladies.
So ati yeah, uko na mtu ama?
Mtu wa?
That's the question.
Ukaimba Milele na iko
Ati mtu
Kaiba simu.
namba exact.
mwenye anaimbiago hizo wimbo.
Kuna mtu ameimbiwa hizo nyimbo.
Labda yeye ndo anakuinspire.
Unasimpia nani huyo?
Okay, so like nitasemaje? It's more than just a mtu. Siwezi sema ni mtu wangu, but it's more than huyo mtu. It's more than a helper,
Mm.
decision making ananisaidianga. So
Also mtu wako.
Oh, oh.
it's
Oh, okay.
Mwenye
more of a,
Ameenda.
ni the other gender.
yeah.
Amechukuliwa, sorry guys.
Wow.
So guys,
Yeah, too bad.
ni hivyo tu. Yani in short ishakuwa tu mbaya. So maybe
But I'm open for performances. Kama kuna mtu wako manzee, naweza kuja niambie.
bro.
Naweza kuja niambie.
Sasa si oh aperformie mtu wake.
Oh, a perform.
We utaweza kubali mtu wako ashakata bro.
Okay. Hey.
Unamnyima kazi bro. Anakuja anaimbia labda unajua labda manzi yako anapenda kusikiza doba zake.
Ah,
Yeah.
So anaweza kuja
siwezi cheza rap.
Akuje live live.
Siwezi cheza rap.
Na doba zake kwake ni therapy.
Na doba za
Exactly.
mbaya mbaya. So maybe as we wind up or anything, nataka kusuggest any of our audience, wawili, that is moja a female and a male.
Yeah.
I suggest song, then I play acoustic tuisikize live. Song mbili, watu washaanza kuinua mkono.
With the most number of votes.
Wow. Oh, tuna vote song. Oh wow, that's a good, okay.
Okay.
Wow, unasikika?
Milele.
Sijui nimpe mic yangu. Acha nipeane mic yangu.
Amesema milele. Amesema milele.
Amesema milele.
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 Mwingine nani ana suggest song nyingine?
Any other?
Perfect.
Perfect. Uh-huh.
Perfect. Any other person?
I think tunaenda hizo
Okay, play them too.
Okay.
mbili.
Hizo mbili.
Oh.
Milele, tuanze na gani?
Amdini ambie
Tuanze na hiyo milele ya kwanza.
Mimi nataka rumba ya wakili.
Rumba akili.
Mi si.
Nice.
Sasa simchague mbili.
Uzicheza zote kwani?
Oh,
Bana, ni mbili, ni mbili
Unagusia tu yani.
unless nifanye.
masaa. Tunaanza na gani?
Uzimash, ikuwe mashup.
Let me do Rumba Wakili.
Aya, rumba ya wakili. So acha nikupe intro. Ladies and gentlemen. Hey, sawa, huko umenishow. Tupige. Ladies and gentlemen. Si unafaa upige bro tena umeacha.
Oh, sawa sawa sawa.
Like ni choche, unaona?
Ah, sawa.
Ladies and gentlemen, here we go.
Buya Music performing live. Rumba, hey.
Rumba
Rumba ya wakili in it.
Yeah, let's go. Na kama mnajua tunaweza imba sote sawa?
Okay, ni sawa.
Ah.
Hey, sikia kusimama.
Ah, wakili ah, e wakili e, I wakili i, O wakili o. Ah, wakili ah, e wakili e, I wakili i, O wakili o, A wakili a, E wakili e, O wakili o, U wakili u. Eti wakili, kwa kesi yangu umenichezea akili, nilikupata we na yeye kwa ofisi, mkisoma katiba mkiwa wawili. Mama wakili, kwa kesi yangu umenichezea akili, nilikupata we na yeye kwa ofisi, mkisoma katiba mkiwa wawili.
Yeah.
The next song ilikuwa gani?
Milele.
Sema milele na perfect.
Okay,
Sio.
Okay, let's go for Sim.
Milele Yeah.
Sawa. Listen. The darker the berry, the sweeter the juice. Down from Africa ni wewe tu. Unavotabasamu mama, unanimalizanga sana. Rangi ya erigo, sauti ya makeba. Kwa kweli umeniweza, yani nina sim, nina sim, nina sim, sim, sim. Rangi ya erigo, sauti ya makeba. Kwa kweli umeniweza, yani nina sim, nina sim, nina sim, sim, sim. I like it when you come and hold me right. I like it when you kiss and close your eyes. I like it and you know I can't deny. I like it when you do it all the night. I like it when you come and hold me right. Deep inside me, I'm up the sky. I like it and you know I can't deny. Yeah. Ah, rangi ya erigo, ah, sauti ya makeba, ah. Kwa kweli umeniweza, yani nina sim, nina sim, nina sim, sim, sim. Rangi ya erigo, ah, jeneo ya makeba, ah, kwa kweli umeniweza,
Yani nina sim, nina sim, nina sim, sim, sim.
Sherehe hadi kesho, wakulewa
wacha tulewe,
zikiisha tuongezewe hadi kesho, tupige sherehe hadi kesho,
Wakulewa wacha tulewe,
zikiisha tuongezewe hadi kesho.
Wow.
Amazing.
Amazing, amazing.
A for amazing.
Talk of talent.
Wow.
Talk of vocals.
Manze.
Man.
Talk of lyrics.
Hey.
Bana, ni venye ni venye hamjanipea chance.
Na zinatoka kwa
Ya nini?
Ningeua. Hey, vocals.
Ningeua nini?
Ah, tunaweza kupea chance ukitaka.
Angeua song.
And do chance, do chance.
Ati ningeua song. Unajua hiyo Bana, you're being sarcastic.
Angeua song.
Ningeua na njia mzuri ama na njia
Kuwa ni mbaya.
Tuonyeshe, tuonyeshe.
Next time guys, ndawaita show yangu.
The deaf must be lucky.
Yeah. Ati that really now, really, really.
Tuendelee, tuendelee.
So talking about that, manze, mmesikia venye ameplay hizo music na nini. So man, Strings to My Heart.
To My Heart. Manze.
Yeah.
Venye umecheza hivyo imenikumbusha, unajua umeienda place fulani, ka nini fulani, alafu unachezewa song fulani za kitambo.
Mm.
Yani nitangu aje hiyo experience? Unajua sijui bana.
Nostalgic.
Inaitwa no, nostalgic.
Yeah, nostalgia.
Nostalgic.
Yeah, imenipea hiyo, and not forgetting ati nitakuwa na feel hivyo bado February this month.
Right.
Imagine
14th.
Team.
No?
14th.
So I want you to talk about Strings to My Heart.
My heart.
Like sasa najua wako surprise, wameshangaa tu, like Strings to My Heart all over, like nimeitoa tu from nowhere.
Yeah, yeah, all of a sudden, yeah.
So what is all about Strings to My Heart?
Yeah. So I'm going to give you my nini, then to invite Steve atakuja tuambia. So Strings to My Heart, it's basically a play yenye ina tell the love life.
Yeah.
So most of us here, it's either tuko kwa talking stage, either tuko kwa dating stage, either tuko kwa divorce stage, tumeachwa, ama ile stage
We
Matuko tu.
yenye manzee unataka ku get back with your ex manzee.
for toxic.
Na kuna ile stage yenye manzee uko hivi tu kwa blanketi, the single stage. So the Strings to My Heart, it's a film yenye ina tell the journey of love from how you meet someone, dating the person, msee ana mess, ana kucheat, then forgiveness, then guilt obviously, then kuna the happy ending, which is the wedding.
Yeah.
So wanafaa kwanza understand ni show.
Yeah, it's a theatrical play.
Oh, it's a play.
Okay.
As in simple terms, drama incorporate my lyrics into that play. So itakuwa ina take kama tuseme one scene, then na play song yangu. Yeah, as in emphasize on the nini, then the next scene, hivyo hivyo.
Okay.
Oh, ina sound exciting.
Yeah.
So kuiweka karibu, tutakuwa na event, si ndio?
Yeah.
Na hiyo event itakuwa inaitwa Strings to My Heart.
Strings to My Heart.
Yeah.
Then kwa Strings to My Heart ndo kuna hiyo like those plays, eh?
Exactly, yeah, hizo plays, hizo.
Now you get. So unaweza tuambia maybe what is that special thing about hiyo nini, hiyo play?
About your play. Okay, it's something tumekuwa tukiplan for a really long time. Tumeprepare for a whole 4 months, then ongeza 1 month, that's 5 months. Then tukaiweka on Valentine's Day, it's a day of love.
Okay.
Then pia, yani it's all about nini. The show is open to everyone.
Everyone.
Either you are single, either you are single, kama wewe ni couple, kama nyinyi ni threesome, foursome, na relationship nyinyi mnaweza kuja.
Harriet, utampea mic moja. Yeah.
Yeah.
As in it's if you want, kila mtu hapa hivi lazima experience love.
So tutapata watu huko.
Yeah, and one thing now I promise, it's going to be a really sentimental performance. Juu watu wenye toka kwa stage, manze msilie kwa crowd manze, but I'm
Mm.
Also watu watalia.
promising, yeah, kuna hizo scenes manze,
Wow.
Oh.
Wow.
be like, ay, manze, you'll be like, hey manze.
Tears of love.
So like, yeah.
So mkimbie mbuy tickets. Wacha nani like Steve akikama tueleze everything and you just go grab your ticket because I have mine by the way.
Yeah.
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 Yeah, me too.
Whether you're taken, whether you're single, whether you're searching, whether soko imekukataa, kuja.
Na tunaweza pata watu huko.
Utapata watu huko.
Okay, like watu wanaweza pata watu huko.
Hiyo ni guarantee. What's up, my good people? Buya Music hapa hivi. And on the 14th of February, kutakuwa na a theatrical, musical and dance performance happening at Suite 16 Auditorium hapa hivi Ceffra. Come with love, come to find love, and come for the love of art. So get your link at hustlesasa.com. Link itakuwa hapa hivi chini na paybill pia itakuwa hapa hivi. See you there. 1, 2, 3, go.
Huku nyumbani wanashangaa ni mambo gani, jusi wazazi majirani wanauliza uko wapi? Huku nyumbani wanashangaa ni mambo gani, jusi wazazi majirani wanauliza uko wapi?